Mimi nataka kujaribu kupanua kidogo yale anayejiita rais ametoka hapa na kunena. Kenya tumefika katika era ama tumefika katika wakati lazima tunene ukweli na mabadiliko. Wakati tunanena ukweli, ukweli unapaswa kusimama. Hatutakuja hapa tuseme ya kwamba kuna makosa yalifanyika na hayo yaliisha. Je, yaliisha wapi? Ukweli ni mgani? Nini ilifanyika? Tunasikia mnasema ya kwamba kuna pesa zinapeanwa, watu wanatafuta mabibi. Wewe ni mmoja wa wao ambao wanapewa pesa kutafuta mabibi, kwa sababu swala ambalo lilikukumba hapa lilikuwa swala la pesa, na pesa ndio ilileta vita katika bunge letu la Jacaranda. Kwa hivyo wanabunge, mwache kuwa mabubu, mwache kuwa mazuzu na mwache kujifanya wasamaria mwema. Kuna wakati we call a spade a spade, and it is high time that we need change. We need leadership in Jacaranda ya development, sio ya kuitisha handout from leaders ya kwamba sijui pesa ya UDA, sijui pesa ya nani, au macartels wa pesa wakusanyike pale kando. Sisi tupee uwanja na bunge la mwananchi la Jacaranda uongozi unaofaa. Tuache kudanganyana. Ni hapa hapa mulikuwa mumesema mutakuwa president mpaka 2032. A few moments later you are being carried hobela hobela, mkienda wapi? Hayo maneno yanafaa kuketi chini na yakatekelezwe, kwa sababu tunataka mabadiliko katika bunge hii. Hatutakaa kwa bunge ambayo watu wanatishiana ya kwamba wao wana nguvu kuzidi wengine. The power belongs to the people, and if you are elected as a leader, it is just a privilege. It is not mandatory. It is not a must. It is not an issue of life and death. Please, if you are a wise leader, when your docket have got problem, wakati uongozi wako kuna doa linalisumbua, tafadhali kaa chini, songa kando, fanya ama ruhusu uchaguzi ama upelelezi unayofaa ili ukweli ukafanye nini, ukadhihirike. Naona wengi wenyu sahii hapa mmenyamaza kwa sababu aliyekuwa rais amezungumza na mnaogopa kumwambia ukweli. Ni wakati wa kuambiana ukweli. We need a reform government into this bunge la mwananchi Jacaranda. Thank you, Mr. Speaker.